Kwa maana kwamba sasa hivi tuna mita 600, tunaanzia kwa Pepeteka mpaka itapoishia mita 600, lakini kuna mita zingine 500 katika bajeti ya 26/27, kwa maana kwamba tunapambana ili barabara ifike Banguro CCM katika bajeti hii, sio? Tumeelewana? Na pia tuna bajeti nyingine ya kule kwa Muhogo Mchungu, barabara hii pale tuna mita 300, lakini katika mapambano yangu pale tena tutaongeza mita 400 nyingine kuniunga mkono, ili huko napokwenda kuyaomba basi wao nyoyo zao ziwe laini na kukubali kwa haraka kama hivyo walivyonikubalia hivi sasa hivi. Ndugu zangu, tunajua sisi tunatamani tutengeneze madaraja pale kwa Muhogo Mchungu, daraja la hapa, lakini serikali inaenda kwa bajeti. Mimi nawaomba sana wananchi wangu kwamba tuwe watulivu, sisi tupo kazini na tunapambana. Wakati nakuja kuomba kura kwenu, mimi nilikuwa napita mtaa kwa mtaa na changamoto zenu mlikuwa mkiniambia, na mimi nimezinoti na nazifanyia kazi. Changamoto zilizokuwa kubwa ni miundombinu, changamoto nyingine ni mikopo kwa kina mama, changamoto nyingine ni swala la urasimishaji, si ndio? Hizo ndio changamoto ambazo mimi nilikuwa nikizipokea kila sehemu, lazima nitaambiwa changamoto hizo, si ndio wananchi? Kwa hiyo tumeanza kushughulikia swala la miundombinu. Nadhani mafanikio yake tutakuja kuyaona hapa punde. Lakini pia katika swala lingine la mikopo, wananchi mnatakiwa mwende, mikopo sasa hivi inatoka. Wale ambao wote waliojisajili katika vikundi, nendeni, njoeni kata, mikopo inatoka. Wana Banguro wapo ambao tayari washapata mikopo, lakini sikunoti, ningenoti ningewataja, lakini wale ambao wameshajiandikisha na wana vikundi, basi njoeni kata. Hilo swala mimi nitaishughulikia mwenyewe na nitahakikisha mnapata mikopo. Na kuhusu swala lingine ambalo ni kubwa, lakini kijana wenu nalipambania sana, swala zima la urasimishaji. Swala la urasimishaji, kijana wenu mmenituma na nimeifanya kazi. Sasa hivi kazi niliyoifanya ni ya pale Kibiriko. Nadhani changamoto ya Kibiriko nyinyi wote mnaijua, si ndio? Pale Kibiriko kuna mtu anaitwa Minjingu, ndo mwenye eneo lake, si ndio? Basi pale Kibiriko ile changamoto ya pale, mimi kwa uwezo wa Mungu na kwa dua zenu nyinyi wananchi na wananchi wa pale, lile swala limefika kikomo, kwa maana kwamba ule mgogoro unaenda kuisha. Juzi tulikuwa katika kikao kizito na wale mabwana, tuliafikiana na tumekubaliana kwamba wanahitaji kulipwa kwa square mita kiasi, kwa makubaliano ambayo tumekubaliana na wananchi pale, na sisi tukaelewana na tukafikia hatua nzuri, kwa maana kwamba sasa Kibiriko itaenda kupata urasimishaji rasmi, kwa maana kwamba ule mgogoro unaenda kufa, na tarehe 29 kitakuwa kikao cha mwisho na tutapanga muda wa wananchi kulipa awamu ya pesa kwa yule Minjingu, na mwananchi ambaye atakayekuwa amemaliza pale kwa haraka kulipa pesa, basi atapewa barua, ataenda ardhi, atakabidhiwa hati. Kwa hiyo hatua ambayo tuliofika kwa eneo lile la Kibiriko iko hivyo, lakini katika eneo hili nipo katika ufuatiliaji na mwenyekiti nimeshamwagiza, na sasa hivi nazungumza mbele yenu wananchi. Mwenyekiti, nakupa maagizo kwamba anahitaji kuonana na kamati ya urasimishaji kwa sababu nataka na jambo la hapa niweze kumalizana nalo ili wananchi nao wapate hati, si ndio? Hawamtaki kupata hati? Nataka hati eh? Basi mimi swala hili nimelichukua na nishalifanyia kazi, ila nataka nikutane na kamati ya urasimishaji nijue wao wamefikia hatua gani ili niweze kuchukua changamoto hiyo. Ninayo mengi ya kuzungumza, ila nitakuja kuzungumza siku ya mkutano mwingine. Baada ya kusema haya, niwashukuru, nipo pamoja na nyinyi na mimi.
Tuko tayari kuwatumikia kwa hali na mali.